Kuna fungicide, kuna hii Sunfix. Zipo dawa aina nyingi, yaani kampuni nyingi, lakini kiambata inakuwa ni kimoja. Kwa dawa naweza kuambia hapa dawa fulani hapa Mbeya haijasambaa, si ndio? Ndio bado nimekunyima nini dawa sababu dawa niende dukani kaulizia hapa nini hamna. Lakini ukimwelekeza muuza dawa, bwana, nataka dawa hii ni yenye fungus, inayotibu fungus, anakupatia. Au tumeelewana? Yaani kuna dawa ya fungus na dawa ya wadudu, vitu tofauti, na kuna dawa ya ukungu, hivi vitu vitatu tofauti. Kwa sasa dawa zina majina mengi, lakini kiambata inakuwa ni kimoja. Mfano nasema slow clone, kuna dudu kila, kuna super, kuna sula clone. Majina ni tofauti, si ndio? Jina la dawa nini tofauti, lakini kiambata kilicho kwenye dawa nini hiki, kwa sababu kiambata kilicho kwenye dawa nini ni Penofos. Je, Penofos ni asilimia ngapi? Penofos ni asilimia 70 au asilimia 40? Tumeelewana mpaka hapo? Kwa kila dawa zote ni aina moja, ila tofauti ni majina, kwa sababu ni kampuni, si ndio? Naposema leo parachichi Uyole, parachichi Mbeya, parachichi Njombe, si ndio? Zote ni parachichi na zote na lishe hii moja, au unadanganya wazee wangu hapa? Sahihi? Au tena namna, si ndio? Pamoja na dawa nini? Dawa ya wadudu. Kuna wadudu wanaoruka, kuna wadudu wanaotambaa na kuna wadudu wanaozaliwa kutoka nini? Majani, si ndio? Mdudu anayeruka mfano kama flat fly disease, huyu mbu ana tabia ya kung'ata matunda, anatoboa, anaweza unga mweupe nje ya tunda pale, ule unga unapotea, baadaye hiyo kutokezea kakidoti keusi. Huyu ni mdudu. Huyu mdudu huyu hapigwi dawa, piga wa garagaza, yaani pakikucha tu umkuti shambani, jioni usiku ndo anarudi shapi shambani, kwa sababu mdudu anakamatwaje? Kupitia nini? Mtego. Hapo tumeelewana? Kuna mtego ambao una wagundi, ni mfano kama karatasi lakini una gundi, na kuna mtego wa kikopo ambao kikopo hiki kuna vitu vya aina vitatu. Kwenye kikopo kuna vitu vingine kama kuna sponge ambayo ile sponge imewekea kemikali fulani ambayo inamfanya mdudu afanye nini? Avutiwe na ile nini? Harufu. Aende kwenye nini? Kwenye ule kile chombo. Akifika kwenye kile chombo anafariki pale pale. Huu mtego wa gundi, ye mdudu yule, kwa sababu huu mtego na rangi. Kuna rangi ya njano, nyingine nyekundu. Wadudu wanapenda rangi za njano na nyekundu ambazo rangi hizo zinang'aa. Kwa kiwa ambaye kila kitu cha njano anafanya anaenda pale. Lakini pia hii mtego wa karatasi ya njano unakuwa una harufu ambayo inafanya mdudu afanye nini? Avutiwe. Kwa automatically mdudu akifika hapa atafanya nini? Atanasa kwa nini? Kwenye huu mtego. Sasa wadudu wanafanya nini? Wanaoruka. Hapo tumeelewana? Dawa, kuna dawa pia sasa, dawa za wadudu wanaotambaa wanaofanyaje? Dawa za wadudu zipo madukani. Ila siwezi kutajia majina kwa sababu hii moja. Kwa sababu gani? Naweza kutajia leo jina la dawa fulani, labda nasema dawa labda Agrilax. Si ndio? Agrilax wewe umeenda duka la Juma, Agrilax haipo. Utasema bwana dawa ile nitajia fine haipo. Lakini kwambia muuzaji nataka dawa ya wadudu inao wadudu wanaotambaa au inao wadudu wanaoruka. Atafanya nini? Atakupatia. Na je, utajua ni muda gani sahihi wa kupiga dawa? Si ndio? Muda gani sahihi wa kufanya nini? Wa kupiga dawa. Muda wa kupiga dawa sahihi ni jioni na asubuhi sana. Kwa sababu gani? Wadudu wanakuwa bado hawajapata muda wa kuchangamka kwenda nini? Kutafuta chakula sehemu nyingine. Hapo tumeelewana? Ni jioni au asubuhi. Muda sahihi wa kupiga nini? Dawa. Siwezi kutajia majina ya dawa kwa sababu hii moja. Majina ya dawa yapo mengi, lakini dawa anafanya kazi hii moja. Lakini kama unataka dawa za kilimo hai zipo ambazo naweza kuwafundisha mimi mwenyewe njia rahisi ya kutengeneza dawa za nyinyi wenyewe majumbani. Hiyo ni kipindi kingine kabisa tofauti na hapa sasa. Ehe.
Yaani tofauti na leo.
Ehe. Yaani hicho kuna dawa, kuna mbolea za wewe mwenyewe nyumbani za kufanya kuzitengeneza. Samadi ambazo kama samadi ni kipindi samadi hiyo na rutuba nzuri ni kipindi kingine ambacho tunafika kwenye zizi la ng'ombe za samadi bwana tengeneze 1 2 3 4 5 6. Yenyewe inakuwa na kipindi hivi nakuwa nakaa kwenye zizi, naweka viti, tunaweka, tunaelewana hapo, si ndio? Hapa kwenye saa dawa tumeelewana wazee wangu? Changamoto yote ambayo hajaelewa? Hamna. Twende changamoto ya mwisho mzee wangu.
Fungus. Nimesha sio? Okay. Haya, wazee wangu, hapo ndo tumefika mwisho.
Nataka niulize hapo kwenye kipengele sasa, wakati tunamaliza kipengele cha dawa, kwamba hiyo dawa mara nyingine, kwa mfano dawa ya wadudu,
Ndio. Ndio. Ndio.
unakwambia kwamba unapiga dawa ya wadudu. Sasa ndio hapo elimu ndio kuchanganya. Nakwambia ukipiga dawa ya wadudu unakimbiza wadudu wachavushaji wanaochavusha maua.
Ndio.
Kwa hiyo usipige dawa ya wadudu tena kipindi cha maua. Haya, nakuja tena kwambia kwamba kipindi cha maua inatakiwa upige dawa ya wadudu ambayo itapelekea sasa wale wadudu wasiwepo maua yanapotoka pale, kwa sababu tunda kitoka inaweza kutoka kikiwa na povu. Kumbe mdudu alifanya nini?
Nikaa ndani.
Alikaa ndani pale, amebaki mle ndani, kwa sababu hujapiga ile dawa.
Ndio.
Mwisho wa siku yule mdudu anaendelea kubaki mle mpaka tunda inakuwa inakuwa kubwa, alafu inatengeneza alama nje au inatengeneza kovu au inafanyeje na nini.
Inakuwa. Ndio. Ndio.
Hasa inatuchanganya hapo kwamba kipindi gani kizuri cha kupiga dawa ya wadudu na dawa gani na vipimo vipi, kwa sababu unaweza ukazidisha tena nzi nani hawa nyuki wasifanye nini, wasisogee pale.
Dawa. Na dawa gani sahihi? Gani? Sawa. Sawa, hamna shida. Ndio maana nimesema njia nyingine ya kutibu wadudu ni kuweka mitego, yaani njia ya kilimo ekolojia. Njia ya kilimo ekolojia inatumia vitu asili kuweza kufanya nini? Kutibu nini? Masuala nini? Wadudu. Kwa mfano, kuna majani ambayo ukipanda kwenye uzio wa shamba, mdudu anafanya nini? Anakula majani yale, anachakula nini? Matunda. Kwa mfano kiwavi jeshi. Kiwavi jeshi kivipi anaasidi parachichi? Kiwavi jeshi parachichi likiwa teta anakula hii ngozi ya nini? Ngozi ya nini? Ngozi ya nje. Tunda likiwa nini? Teta. Anakula ngozi ya nini? Ngozi ya nje. Basi. Tunda likiwa nini? Teta. Kisha koma likiwa na gamba gumu tu, haiwezi fanya nini? Kula. Umeona tayari? Haya. Mdudu kama mfano ni huyu nzi ambaye anao utafukuza wadudu ni sahihi. Ndio maana tunasema kuna njia za kemikali na njia za kiikolojia, yani kilimo hai, kiorganic wanasema wazungu. Sasa kwenye organic hapo ndio kuna njia nini za kutega mitego, kupanda mimea ambayo inapelekea mdudu anapumbazika, haendi kwenye nini, kwenye mmea wa parachichi, anaenda kwenye nini, kwenye ule mmea anafanya anakula, au anaweza kutokana na harufu ya ule mmea akakimbia shambani, kutokana tu na harufu tu akakimbia wapi? Shambani. Kwa sababu gani? Harufu ile sio rafiki kwake. Lakini pia ukiweka mtego, kuna wadudu sasa wanaoruka, kuna wadudu kama kuna jamii ya nzi. Ndio maana hii mitego ina kemikali ambayo inavutia jamii pekee, yani jamii ile husika tu ya wale nzi au wale mbu ambao wanafanya wanaenda kuharibu nini matunda. Basi nyuki wanaenda wanachavusha maua vizuri kabisa. Umeona mzee wangu eh? Sasa wala kuna njia mbili: kupanda mimea ambayo inafukuza wadudu shambani ama inamvutia mdudu aweze kula ile jani la ile mmea asiende kuharibu nini mazao yako wapi shambani. Hii ni njia za kilimo ekolojia. Lakini za njia za kilimo cha kemikali sasa, hii ndugu yangu utakutana nayo. Yaani ukipiga wewe mwenye dawa shambani, kwanza unapiga mahesabu hapa shambani ni ng'ae nising'ae. Eh? Au unapopiga una spray kutokana na labda una spray hapa, si ndio? Una spray hivi, si ndio? Pepo ukitoka unapiga huku unaenda hivi, upepo. Tayari dawa inakurukia wapi? Usoni. Tena mwenyewe ukipigwa tena leo usoni nakwambia ndugu yangu wiki nzima, wiki mbili, hoi, homa kali. Unaona, kwa hiyo wakulima wengi na washauri watumie njia za kilimo ekolojia hasa kwa kutega mitego na kuweka majani ambayo yanafukuza wadudu shambani.
Labda tuende kwenye majani hayo hapo, kwamba majani gani kijio unaweza kupanda shambani na gani unaweza kupanda.
Mfano wale magugu wale unawaza ya ng'ombe.
Magugu yale ya ng'ombe. Eh.
Madudu ya ng'ombe ya vijeshi anapenda sana kutafuna. Kafuatilia yani ile jani la gugu la ng'ombe ile kafuatilia. Ukipekenyua katikati pale utakuta kuna wadudu wadudu wamekaa pale. Au nadanganya?
Ndio na
Kama nadanganya yoyote, unaona kuna konokono, kuna vya vijeshi, unakuta kuna mdudu anapenda sana madudu majani. Ndio maana unakuta mashamba hayo yenye uzio wa elephant, inaitwa elephant grass. Jina lake ni kutajia, si ndio? Inaitwa elephant grass. Kwa hiyo ukipanda pembeni automatically mdudu yule anaenda kuvutiwa nini? Na yale majani. Anaacha wapi? Matunda. Hapo nimetibu kwa njia ya majani, si ndio?
Kwa hiyo unaweza kutumia yale pale wakati huo unayatumia kwa ajili ya kulisha ng'ombe, lakini wakati huo yanalinda shamba.
Wakati huo shamba lako. Hiyo ni njia ya kemikali. Yaani hiyo njia ya kilimo ekolojia. Njia nyingine no, mitego. Hii mitego ipo.
Shilingi 2,000 mbili. Ipo mtego wa kikopo 17,000 kwenye eka moja unaweka mitego minne. Mtego mmoja 17,000 kwenye eka moja unaweka mitego minne, kwenye nusu unaweka mitego, kwenye robo unaweka mtego huu. Umeona?
Kama minne kwa
Huo mtego mmoja shilingi ngapi? 17,000. Lakini mitego hii ya karatasi ambayo ni ya gundi, mtego mmoja shilingi 2,500. Unafanya kazi miezi 7 mpaka 8. Lakini mtego wa gundi, yani wa kikopo, unafanya kazi mwaka mzima mpaka mwaka mmoja na nusu. Eh?
Mtego huo kama huo paka hujui nini?
Nani?
Kwa mfano anasema kwamba mtu akaiba shambani huo mtego na nini?
Eh.
Ni vitu kama kwamba ni vitu ambavyo haviepukiki sometimes.
Wizi.
Maana anasema kwamba ile watu kati shambani mwa mtu.
Mtego wa kopo na utegaje? Kama ni robo eka, maana tutaweka mtego huu mmoja kwenye shamba zima, si ndio? Tutaweka katikati ya nini? Ya shamba kwenye mti huu. Tumaliza. Lakini je, kama mtego wa karatasi, kwa sababu mtego wa karatasi kwenye eka moja inakaa mitego 20. Umeona? Kwa hiyo unaweka miti ya pembeni ambayo inazungushwa nini? Na shamba. Labda unaruka kila miti, kila baada ya miti kasaa sita au saba unaweka mtego. Kila baada ya miti sita saba unaweka mtego. Kwa maana automatically shamba zima itakuwa nini? Na mitego. Na wadudu wale wanakuwa kwenye ile mitego husika.